Nyumba. Kwako hii ni tafsiri gani? Lakini pia umeitazama Simba, una lipi la kuzungumzia?
Kwa ligi kuu ya Tanzania sioni Simba, yani sioni timu ya kuja kushika shati Simba. Yaani kwa ligi kuu ya Tanzania. Sio kama tunazidharau, ila kwa ubora wa Simba na wachezaji wa Simba walivyo kwa sasa hivi, sioni timu yoyote inaweza kumshika Simba shati eti isichukue alama tatu. Na kuna muda tunamisi matokeo ya miamko. Unajua la mpira mnapokuja mnaposhinda goli 5-5 kila siku, si goli 4 mara kila siku furaha, hata morale ya kuangalia timu inashuka. Kuna muda mnamisi zile taharuki. Kwa tuliongea na uongozi, tuliomba kwamba mechi kabla ya mechi dakika za kwanza tuwe tunafungwa goli moja.
Mliongea na uongozi kwamba
Tumeongea na uongozi kwamba kila mechi, kwa sababu furaha ikizidi, ujue kama mjui, kila siku kwa mnashinda kwa 100% kila siku, inakuwa hata ile ladha ya mpira inakuwa inapungua. Ili taharuki iwepo. Kila mechi tu tunafungwa goli moja ili tupate taharuki, tuone mpira ukiwa unacheza tupate furaha. So umeona tumefungwa goli la kwanza pale, watu taharuki kaanza uwanja mzima. Umeona watoto wakaanza kuleta burudani ya hatari. Jamani, Mutale, Mutale. Nani anaitwa Budo?
Joshua Mutale Budo.
Budo. Budo. Kama ulimsikia mwana Simba yoyote, kama ulimsikia yoyote mwana Simba anakusema naomba umsamee Budo. Budo hawezi kujua sisi tulichokifanya. Budo alivyoletwa Tanzania mara ya kwanza tukaanza kushangaa mbona tofauti na kiwango chake. Sio huyu Budo tuliomjua sisi mpaka tushishi tumnunue. Baada ya kumfuatilia tukaja kugundua Budo karogwa jamani, Budo.
Baada ya kufuatilia
Tukagundua Budo karogwa jamani. Tukasema inshallah sisi tunamwachia Allah. Tukambeba Budo tumempeleka Bimbwini, nikaenda kusomoa dua.
peleka wapi?
Bimbwini, unapajua Bimbwini? Unguja huko. Huko unaenda na kidau, huko hamna pikipiki, hamna boti, ule unatembea kwenye kidau.
Ndo Budo alipelekwa huko.
Tukampeleka Budo Bimbwini, tukaenda kumsomea dua zote, tukamrudisha Dar es Salaam, tukampeleka kwa wachungaji wote, tukumfanyia maombi. Budo karudi yule pale. Leo hii Budo akicheza mpira mwenyewe unapata burudani. Na jamani, naomba mnijibu nyinyi waandishi, Budo kiwango chake mnakionaje sasa hivi?
Umetuliza sie tena?
Wewe unamuonaje? Tunaangalia mpira. Kwani wewe uangalie mpira? Wewe si mwandishi wa michezo? Kwa mchezaji bora hawezi kumuona. Na mbaya, mbaya wewe kwa mnasema Budo kiwango chake kipo chini. Kwa hiyo akiwa mbaya mnaona, kwa mzuri hamuoni. Jibu. Sio unajikatakata. Akiwa mbaya Budo mnamuona. Sasa hivi kawaka Budo hamuoni. Budo hatari.
Kama Messi.
Nisikilize. Budo hatari na Budo hauzwi. Yaani Budo hatari, afu Budo hauzwi na wala haachwi.
Wanasema amechelewa kuonyesha performance.
Achelewe siku tuna shida na kwani mchezaji wa kwao kwetu sisi? Kama tulimvumilia sisi waseme wao kachelewa vipi? Yaani sisi tumemvumilia. Sisi ndio wa kwetu, nyinyi msemeni kachelewa, yaani wao tupangie sisi. Sisi Budo hauzwi na hatumuachi. Na ubingwa tunaochukua, tunachukua ligi kuu, tunachukua shirikisho, tunachukua FA na hamna mtu wote kutusumbua. Huu ndio mwaka wetu wa kuenjoy. Ukishabikia Simba kwanza unapata furaha, unanenepa, unaweza ukavaa shati kama hili hapa la Krismasi. Hiyo Simba shehe. Unapata, una enjoy. Ukishabikia Simba unakuwa na bashasha. Na washauri hata kama nyinyi waandishi na timu zenu, amieni Simba muone raha tunaipata sisi.
Unashauri?
Waandishi nyinyi kama timu zenu, amieni Simba muone raha, faraja. Yaani hata kama mke wako akuchiti, labda akakuchiti, umegundua akakuchiti, ukiangalia mechi ya Simba unasahau. Haukumbuki chochote.
Bana umefikia huko.
Nakwambia kama mkeo kakuchiti au mmeo, ukiangalia mechi yote ya Simba unasahau mambo yote, unajiona upo kwenye amani. Hiyo ndio Simba. Simba Sports Club tunataka tuchukue ubingwa wa shirikisho. Simba Sports Club tunataka tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Simba Sports tunataka tuchukue ubingwa wa FA.
Mbebe treble mwaka huu.
Tunataka tuchukue ubingwa kwa hii timu, maubingwa yote matatu tunakusanya tunaweka pale. Na tukichukua ubingwa wa shirikisho, kila mwandishi atapiga picha na lile kombe. Kila mwandishi mmoja mmoja.
Mkichukua ubingwa.
Wewe utakuja na Sanga picha, huyu atakuja na Chapesa picha, Ngwale picha, Trusi picha, wote.
Mandala mnamorudia hapa kwanza.
Narudia, tukichukua ubingwa huu wa shirikisho, kila mwandishi atapiga nalo picha, sijui muu na choice yake picha, kila mtu picha yote.
Kwamba
Yani tunatembea kila media picha. Tukitoka hapa tunaipeleka kombe Jangwani, walale nalo siku tatu.
Yaani hadi Jangwani inaenda.
Wewe tunapelekea. Sikiliza, hili jambo ni la nchi, kama mjui, hili jambo ni la nchi. Inapofikia paka serikali inatoa ndege, sio jambo la kawaida. Kama hujui, wachezaji wa Simba sasa wanalindwa na taifa.
Wachezaji wa Simba
Wanalindwa na nchi kwa sababu wanaenda kufanya swala kubwa la kinchi. Unajua unapoongelea Simba sasa unaongelea swala la kinchi. Simba kileta ubingwa wa shirikisho inakuja kukomboa Afrika Mashariki.
Simba kileta ubingwa inakuja kukomboa vilabu vya Tanzania hivi vidogo vidogo, si Yanga, si Mtibwa, si zote. Inakomboa, hiyo ni Simba. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kimataifa tunaongelea swala kubwa. Tunasikitika, mimi nasikitika binafsi. Kuna watu wanaenda kusababisha Simba siende kufanya swala la kinchi. Hawa ndio wapinga maendeleo ya nchi. Kuna watu wamefumwa kwa Zanzibar wameenda kuloga eti Simba sichukue ubingwa. Mungu yangu, Mungu mkubwa jamani, wasameheni, Mungu asamehe hawa watu. Sisi tunatetea nchi, nyinyi mnaenda kurudisha maendeleo ya nchi nyuma. Sasa hivi wanamuota Mpanzu, kwa kila watu wanamuota Mpanzu. Eti Mpanzu wa miezi 6, Mpanzu tena miezi 3. Hivi nikuzani swali rahisi waandishi. Simba ina malengo ya kuchukua ubingwa wa shirikisho. Yanga ina malengo ya kushuka daraja la tatu, sio kuchukua ubingwa. Kama mjui, malengo ya Yanga ni kushuka daraja. Kama hamjui labda leo ndo nafungua akili wote waandishi na wananchi. Yanga ina malengo ya kushuka daraja. Simba ina malengo ya kuchukua ubingwa wa shirikisho. Kama hebu vaeni viatu vya Mpanzu kama unaenda wapi? Yaani wewe utaenda kwa timu unaofikiria kushuka daraja? Yaani vaa viatu vya Mpanzu. Utaenda wewe? Wewe utaenda? Huna jibu. Jibu mdogo wangu. Haya, nikupe 10,000.
Watatujibu kwenye watatujibu kwenye watatujibu kwenye
Nikupe hela. Ongea. Unaongea na mabosi wa Simba Sports.
Bana Mandala, kwa namna ambavyo Dese Mukwala leo hii ameingia kambani mara mbili.
Ongea mdogo wangu.
Kwako Dese Mukwala performance yake kwa ujumla.
Simba ina mastreka wazuri. Simba ina wachezaji quality, Simba ina wachezaji wenye ubora mkubwa. Na hiki kikosi tumekitafuta ndani ya mwaka mmoja tu, sio miaka mitatu wale tujamsubiria mtu sisi. Tumefanya ubomozi wa kikosi, tumetengeneza kikosi kipya. Unaona Simba sasa hivi jinsi ilivyo. Simba sasa hivi kama hujui kila mchezaji ni bora. Hakuna mchezaji asiokuwa bora. Sasa hivi Simba unaiona pale, hata tucheze kombe gani sisi tunataka matokeo tuchukue. Yaani sisi kila kombe tunalitaka. Kwa hiyo mdogo wangu nakupa hii salamu. Mumshauri. Yaani ushauri tu jamani, sio mbaya. Mimi nampenda sana, naipenda sana kwa sababu Tanzania unapoongelea Simba na Yanga ndo Tanzania. Sitaki kuona anguko la Yanga. Bodi ya ligi wamezamilia jamani. Bodi ya ligi wamepanga tarehe. Ile tarehe hawajapanga kwa kujipendekeza, wamepanga tarehe kwani mechi ipo. Kwa nusura ya Yanga waache mzaa waje kucheza mechi tarehe 15. Wasipokuja ndio itakuwa anguko lao.
Jana Ally Kamwe aliposti akasema moshi wa kijani na njano muonekana Jangwani. Ni ashiria kwamba hii mechi hawachezi ng'o. Yaani pale kwenye ya kucheza wakaongeza neno ng'o.
Nikuulize swali rahisi. Yanga inapanga tarehe ya dabi au tarehe ya mechi?
Hapana.
Simba inapanga tarehe ya mechi?
Hapana.
Wenye mamlaka kupanga tarehe ya mechi nani?
TFF na bodi.
Walipanga hajapanga?
Hapana.
Kwa hiyo mechi ipo haipo?
Kwa mujibu wa TFF.
Sio kwa mujibu. Mechi ipo haipo?
Kwa mujibu wa
No, acha siasa, nimekuuliza swali. Yanga anapanga tarehe?
nimekujibu kwa
Haipangi. Simba ina mamlaka kupanga tarehe? Haipangi. Mwenye mamlaka kupanga tarehe ya dabi ni nani?
TFF.
Tarehe imepangwa haijapangwa? Tafsiri mechi ipo. Sasa kama mechi ipo, swala la kwanza mechi ipo. Swala la kutokuja au kuja ni swala lenu nyinyi. Hata sisi kipindi tulivyosema hatujaja, hatukuwaomba bodi ya ligi kwamba tuambie mechi igairishwe. Wao wenyewe ndio wakagairisha mechi, sisi hatuwaombe wagairishe mechi. Kwa hiyo mechi ipo na lazima mechi itachezwa, na asipokuja anashushwa daraja. Decline of Young Africans. This is the decline of Young Africans. Do you understand English? Do you understand English? This is the decline of Young Africans. Yaani hili ni anguko la Yanga. Mshakuona anguko la Yanga? Hili ndo anguko la Yanga, decline of Young Africans. Wajipanga, tumia elimu zao, wanashuka daraja.